Amefungwa Simba, tuliona Yanga, tuseme tu msimu huu Yanga ambaye amefungwa timu ndogo. Yanga amefungwa na Tabora, si ndio? Baada ya pale mchezaji gani wa Yanga ulimwona yuko happy, tuseme baada ya mchezo au baada ya mchezo mwingine uliofuata, mchezaji gani wa Yanga ulimwona yuko happy? Hata kama timu inavyoingia uwanjani unaona kabisa kuna kitu hawa wakimisi huko nyuma inakuwa shida, yani umeona. Ile drive and force kutoka kwa viongozi kutoka inakuwa kubwa kidogo. Mimi sipendi kuwaongelea mashabiki kusema labda kwa sababu Azam inafanya hivi haina mashabiki, no. Mimi kwangu mashabiki hususani wa Bongo wana sehemu ndogo sana mpira wa miguu, umeona. Lakini kwenye viongozi, wewe unawaambia vipi hao viongozi, si ndio?
Yaani ukiachana na hiyo, angalia reaction baada ya mpira kuisha, wachezaji wa Azam namna ambavyo walikuwa wanaishangilia draw, lakini angalia namna ambavyo pia wachezaji wa Simba walivyokuwa au rejea nyuma ile mechi ya Yanga ya Azam anashinda 1-0 dhidi ya Azam, namna ambavyo walikuwa wanashangilia yani as if kama wamekuwa mabingwa, lakini wakikumbuka kwamba kipindi hicho Yanga amewazidi si almost karibia pointi 5 au 6, umeelewa?
Umeona? Eh, umeona? Hiyo 2-2, inaangalia kama hiyo 2-2 ilivyokuwa inashangiliwa. Umeona? Walikuwa wamereact kwenye ile draw ya 2-2, ndio utaona gap zidi ya Yanga. Umeona? Kwenye vyumba vya kubadilishia walishangilia zifu kama ndio wamekuwa mabingwa tayari yani. Umeona? Umeona?
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni kama starting point, tumemfunga Yanga, basi sasa kuanzia hapa sisi tuhakikishe tunafanyaje mechi nyingine tunashinda.
The same energy ambayo tumetumia kumfunga Yanga, tutumie hiyo energy tunapocheza na kina Pamba, tutumie energy tunapocheza na Mashujaa, tunapocheza na nani, tutumie the same energy kwa sababu mimi sikuamini, unajua kama Azam ameweza kupata magoli mawili na Yanga na Simba, sasa anashindwa nini kupata goli moja na Pamba? Yaani unashindwaje kujichakata ukapata goli moja na Kagera Sugar au na nani, unakuta unapoteza mchezo kirahisi. Mimi kwangu mimi naona uongozi kwanza ndio the first thing. Na ukirejea kauli ya Dube wakati anahama kutoka Azam kwenda Yanga, unajua vile ni vitu ambavyo mtu aliviweka moyoni, anashindwa kuvipublish kwa sababu ndio yuko upande huo. Lakini kutoka upande wa pili kuna namna inaweza kukurahisishia zaidi kuongea hivyo vitu. Saa nyingine labda Faisal naye akitoka Azam akaenda timu nyingine labda anaweza akaongea vitu vingine tukavisikia sasa zaidi, umeona. Lakini kiuhalisia ukiangalia kuna namna yani unaona kabisa viongozi wa Azam wao wenyewe tayari hawako tayari timu yao iwe mabingwa.
Kuna kitu kimoja ambacho nadhani